Mzee Chaki.
Naam.
Huyu mtoto hey!
Kwa kuwa mnataka kupima uwezo wangu wa akili, acha niwaonyeshe. Mzee Mchele, Mzee Chake, ulimwengu huu uko mkononi mwangu. Hamwezi kunijaribu hata mara moja.
Eh bana. Mzee vipi kwani?
Niache. Niache.
Ika niache niache. Akatakuwa kameacha banga huko aka. Usiku wa manane huu. Niache niache.
Penzi la jini, mateso, mashaka kila day. Kwa Hello Fei naye Brown ni mjanja kitaa.
Milika! Brownie! Milika!
Milika, hivi usio Zara wewe kweli?
Hata mimi nimesikia kwa mbali mbali, lakini
Hebu ngoja kwanza.
Brownie! Brownie! Sasa umeenda wapi? Milika!
Huyo yeye bana.
Kwamba atakuwa ametoka pale tulipomwacha.
Huyo atakuwa ametoka pale tulipomwacha. Sasa sikia, hebu twende. Milika, hivi Zara mbona anatembea sana hivi? Hivi huku kweli watu wanakuacha mahali unatembea huko porini? Atapotea huyu.
Sasa tunafanyaje Brown? Mimi mpaka nachoka hivi.
Mimi nafikiri tumwache. Una cha kufanyaje hapo?
Kumwacha uongo bwana. Yule ndugu yangu
Sasa unafikiri tutafanyaje? Wewe Zara. Hivi unajua utapotea wewe?
Sasa nyinyi mmeniachaje mwenyewe hapa? Muda wote mmeondoka. Ningefanya nini? Kwanza mimi ninachowashauri cha msingi, twendeni tu nyumbani.
Hivi unamsikia Milika huyo?
Nimemsikia, ila kweli hata mimi ningekuwa ni amri yangu kweli Brown ningeondoka. Ningewacha hapa hapa.
Tufanye namna tumsaidie yule ndugu yetu eti. Licha pia hivyo tutapata amani ya mtaa.
Hivi Brown anazungumzia amani ya mtaa. Wewe Lofe umjui? Mara pap kashakomandiwa ile akili yako. Akili yake ile anakuruka.
Ah, sema lakini kweli Lofe ni mshenzi yule kaleka mbwa kale. Sasa nisikilizeni. Njia tunaijua. Letu moja. Wiki lenesi.
Salamu aleikum shehe. Salamu aleikum. Wa shehe. Wakusalimia.
Shehe, umekuja ofisini kwangu unatakiwa useme shida iliyokuleta, sio kuanza kunipigia makelele makelele.
Wala ana kasuma kwa kweli we kijana we. Wapiga hodi utaki kujibu. Na kusalimia utaki kujibu. Waniona mimi nini? Sasa wasikiliza. Kuna dili nimekuletea hapa.
Dili?
Yeah.
Ehe, hebu niambie dili gani lililokuleta?
Wasikia dili wacheka. Shenzi mkubwa kweli wewe. Wamfahamu yule gao yule?
Ndio, Gao namfahamu.
Yule gao yule anatoka na mdogo wangu Shema yule.
Sasa Gao kutoka na mdogo wako mimi nanihusu nini? Nilete dili ili mradi tujue tunafanyaje.
Sikiliza. Yale mahusiano mimi siyapendi.
She, Umeniletea dili kuwa mwazi, sema ni dili gani tunalotakiwa kupiga, sio kuanza kuniletea mambo ya mahusiano.
Yule gau yule nataka nisimuone machoni mwangu, mpoteze kabisa, yani inamaanisha muue.
Yaani mimi ni mwangamize Gau. Gau yule ni chafu yangu, yule mwanangu wa faida yule. Sasa unavyo niletea taarifa za kumwangamiza Gau, aisee na kushangaa sana kusikitikia. Unasikia? Kama ni dili hapo, ase umefeli. Siwezi fanya dili kama ile hapo. Oa yule namba kama namba. Ah, yule mwanangu sana wa faida yule. Siwezi. Unasikia shehe? Kama ndo dili hilo limekuleta, naomba ondoka.
Wala ana kasuma kwa kweli we bila rifaki ni wewe. Mimi nakuja hapa na utu uzima wangu na kuelekeza, alafu unanifukuza hapa ofisini.
Ondoka, nimesema sitaki dili. Ondoka.
Wanifukuza mimi?
Ndiyo, ondoka, sitaki dili kama ile hapo.
Sikiliza we kijana wewe. Nitakuvimbisha busha kama hutaki ili dili.
Unanitisha au?
Wala ana kasuma kwa kweli wewe.
Ah, unanitishia? Unanitishia busha mimi? Masuala ya busha mimi nishagaugua sana, mtaa mzima wote wananijua hapa. Kama ni mabusha karoge kwenu kule. Wewe unanitishia busha, mimi ndo nguli. Sijui unanielewa? Ulizia watakuelekeza taarifa zangu. Aseweshewa ajabu kweli. Hebu ondoka tena ofisini kwangu bwana.
We kijana wewe, bila rifaki ni kweli wewe.
Ondoka.
Wala ana kasuma kwa kweli wewe.
Ondoka bwana, sitaki dili. Ah, si. Ananitishia busha mimi? Wakati sisi wenyewe ndo kazi zetu hizo, tunatengeneza mabusha. Hapa haja mimi sirogeki kwa busha aisee. Akaroge kwao huko.
Wazee wenzangu, nimewaiteni hapa ni kutokana na swala zima la mtoto wangu huyu Elofei. Nimejitahidi sana
Ndio.
kumshauri, kumshawishi aachane na lile jini. Nimekuwa najitahidi sana kumshawishi huyu kijana wangu Elofei aachane na lile jini, lakini amekuwa hanisikii wala hataki kunielewa kabisa.
Sasa labda niongee mzee, wewe umetuita ili tukusaidie nini?
Bwana, mimi nimewaiteni nikitegemea kwamba kwa sababu nyie ni wazee wenzangu, tuliangalia hili swala kwa pamoja tuweze kuona kwamba mtanisaidiaje kuhusiana na janga hili hapa.
Tuende kwa mganga au tufanyeje jamani?
Nakumbuka juzi kati alinipigia simu kabisa mzee wake, mzee Chake mwenyewe, kuhusiana na kijana wake Elfei. Nikaja hapa nikakaa chini naye nikazungumza na nikamwambia hili swala linawezekana, lakini nashangaa sasa hivi kijana nimesikia hasikiki, haambiliki. Alafu na mimi nilikaa naye kabisa huyo kijana nikamzungumza, nikazungumza maneno mazuri, akasema shehe, nimekuelewa. Lakini sasa hivi ananigeuka, anakuwa ni mtu wa kubadilika. Tunamsaidiaje sasa?
Hebu tumuombe shehe atusaidie. Anaweza akatusaidia shehe.
Mzee, kwani kazi ya kufanya umekosa ukaona ukusanyane na wewe na wazee wako hao walete hapa.
Kwa hiyo baba yako kutuita sisi ni mjinga yeye.
Yaani wewe na mzee,
Alafu unatambia tu unaambia mzee ana akili.
nyinyi na mzee ndo hamna akili.
Usimjibu hivyo.
Ondokeni basi.
Atabadilika. Kwa hiyo sisi ni wajinga. Usimjibu hivyo shehe. Atabadilika. Wewe unaweza kubadilika.
Kwanza mmekaa hapa. Oya. Tokeni hapa.
Hamna kitu hapa.
Mmekaa hapa hata kazi za kufanya. Mzee, usiniitiitie watu, mimi sio mwizi. Naongea naona nitole wewe. Utakuja nikukate ngumi siku moja wewe. Wewe jifanye unanipenda penda sana. Mimi mwenyewe sitaki watu hapa nyumbani. Kusanya hivi vitu vyako tia ndani huko.
Sasa mganga, nilikuwa na shida moja.
Ndio. Ndio.
Nahitaji dawa. Dawa ndio, dawa ya mapenzi.
Hapo umepata.
Nahitaji unisaidie sana.
Mimi ndio mganga, mganga wa ganga. Unamtaka?
Ndiyo namtaka.
Unamtaka?
Ndiyo.
Nuia hapa.
Yaani Zara, mimi nakupenda. Nahitaji popote nitakapokwenda na wewe pia uwepo. Anipende mpaka kufa. Yaani popote nitakapopeleka hiki kitambi changu hawepo na yeye. I love you sana Zara. Hii hapa mganga. Hii hapa mganga.
Brrr. Umeweza. Umesema yote.
Ndio.
Ulichokisema hapa ndio utakachokipata. Nakupa hii dawa. Pokea na mkono wa kushoto.
Huu.
Na masharti, unapoondoka usiongee na mtu mpaka ufike nyumbani. Na sasa ukienda utamchovea kwenye kinywaji na lazima akinywe.
Sawa mganga.
Sawa?
Sawa, hamna shida.
Na ukikosea masharti utakuwa kichaa.
Sawa, hamna shida.
Ondoka.
Ah, sawa sawa.
Ondoka hapa. Ukifanikiwa utakunishukuru baadaye.
Sawa sawa mganga.
La, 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 la.
Odi odi.
Karibu karibu.
Ah, wakipembo hapa wakuja leo.
Karibu Kipembo.
Salamu alaykum shehe.
Niko msalama bwana.
Wasikia kipembo ni mimi.
Karibu sana Kipembo.
Hakuna mtu mwingine mtaani hapo ukisikia kipembo ni mimi.
Sawa sawa kabisa.
Wanze chaki za mwaka juzi ama juzi?
Juzi bwana. Ile juzi.
Wafika kote hapa mzee wangu walileta jambo moja.
Karibu.
Hilo jambo moja langu toka ile juzi tulivyoachana pale, wafika nyumbani la niumiza sana kichwa mzee wangu.
Naam. Ndio.
Hilo jambo, yule mtoto wako Elufei wampata vizuri Elufei mwanaye ule mzaa, si ndio?
Naam. Ah, mwanangu nisimfahamu.
Wamfahamu yule mdogo wangu Shema?
Fahamu vizuri sana.
Nilikuwa nauliza kitu kimoja ama kukuambia kitu kimoja kati ya wewe na mimi, si wasi tuwakuwa kama wazazi.
Sawa.
Yule Elufei yule nilikuwa naombi amuoe mdogo wangu mimi Shema yule.
Bwana, nadhani itakuwa vizuri sana kwa sababu huyu mwanangu Elofei huyu kataka kulioa lile jini lile.
Walana kasuma ka kweli.
Ile jini limelikosa kosa nyundo mimi hapa
Walana kasuma ka kweli huyo jini. Wewe mzee ukutaka kukupiga wewe wapigwa nyundo.
ya kichwa.
Mama yangu, walana kasuma ka kweli yule jini mswaka la sana yule.
Sawa sawa kabisa.
Na uzee wote wa kukupiga nyundo.
Kama sio huyo mwanangu Elofei, mimi saizi nishakuwa marehemu mwanangu.
Mama yangu. Lakini sikiliza, chunga hilo swala nilikuwa nataka ambalo nimekuambia.
Sawa sawa bwana Kipembo.
Mtoto wako Elufei akija mkalishe chini, mwambie amuoe mdogo wangu. Na yule jini achane naye, na mdogo wangu mimi na yule jambazi achane naye, mtoto wako amuoe mdogo wangu mimi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yule nani? Mdogo wangu yule nani yule? So wamfahamu tayari. Mimi ngoja waondoke kwanza.
Nashafahamu. Basi hamna tatizo
Hauna wala kata huo, lakini mahali yenyewe kidogo tu.
sana hilo. Naam.
Mahali kidogo tu. Sio kang'ombe wala sio kambuzi.
Ndio.
Mahali kidogo kalaki tatu tu. Wapata kunywa kasoda, so ajua wafahamu vizuri.
Sawa sawa bwana.
Haya, kwa heri bwana.
Bwana nashukuru sana bwana Kipembo.
Asante sana mzee wangu.
Kipembo bwana. Haya bwana.
Shehe wangu, kuna jambo linanisumbua kichwani.
Naam, naam. Ni jambo gani tena ndugu yangu?
Wewe ni mtaalamu sana yale mambo ya kuyayuka yayuka, mambo ya majini majini yale.
Yale mambo ya kiibada.
Yule jini yule anayetusumbua msumbua hapa mtaani hapa. Yule anaitwa jini gani yule?
Kwenye vitabu nimesoma majini yote. Majini yote yanakuwa yana huruma sana. Kuna jini sijui Maimuna, sijui hawa Makata, Kurusumu, wote wana nidhamu. Lakini yeye ni ana roho ya ukatili. Sijui ni jini gani, hata kwenye kitabu sijawahi kusoma mimi.
Ama jini makatakata?
Kipembo. Kipembo. Mbona sikuelewi?
Hujaona mtu kweli hapa?
Sijaona mtu, si tuko wawili hapa ndugu yangu. Tuko wawili hapa ndugu yangu.
Ile inaweza kuwa kidogo akili yangu imeteleza. Inaweza kuwa kaugonjwa kangu kale.
Ila kweli.
Lakini waona kitu.
Tuko wawili ndugu yangu.
Waendelea kwanza bana. Tuendelee na maongezi yetu.
Sawa. Basi ni kama hivyo nilivyokuambia, na mpango wa kupoteza hilo jini. Hebu njoo hapa. Wewe Kipembo wewe.
Bwana, pamenishinda hapa, ngoja niondoke bwana.
Sikuelewi shida.
Heri bwana.
Haya bana.
Si shehe tena Kipembo. Shida gani?
Usi Kipembo kalewa au Kipembo? Kipembo. We Kipembo we.
Wewe kijana wewe.
Vipi?
Yule mwenzako yule sijui nani yule jini vele yule. Wataka kuniua.
Sasa vile ukukuwa ndo unakuja unalala hapa barabarani?
Ndio waniangushia hapa yule.
Ndo anakuja kukuangushia hapa ndo unalala hapa hapa? Hebu nenda nyumbani huko wahi basi.
Nashukuru sana kijana.
Vipi? Si unalala hapa mtu mzima kweli?
Pole. Pole mama mipango. Mama mfanikishaji kila jambo kwenye mwili wangu. Ulijua kila siku Jumapili. Naongea na wewe.
Unafikiri unaweza kunipinga?
Yes, hawezi fanya chochote.
Penzi la jini, mateso, mashaka kila day kwa Hello Fei naye Brown ni mjanja kitaa,